Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Sasa kumekucha, sasa kumekucha, kumekucha we. Sasa kumekucha, kumekucha Jangwani. Sasa kumekucha, sasa kumekucha we. Sasa kumekucha, kumekucha Jangwani. Naam, naam, naam. Huo ni wimbo maarufu ambao aliimba mwimbaji mmoja nguli wa nyimbo za kupendeza na za kuvutia na za kushawishi hasa kwenye siasa, si mwingine ni Captain marehemu hayati John Komba. Huyu alikuwa anaimba nyimbo akizungumzia CCM, lakini leo tumeleta nyimbo kama hizi kukukumbusha kwamba Jangwani kumezidi kukucha. Na kumekucha kwa nini? Ni kwamba klabu ya Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam kupitia uongozi mpya uliochaguliwa chini ya Dr. Mshindo Msolla mwenyekiti na Fredrick Mwakalebela katibu, ni kwamba klabu ya Yanga da Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam inasema sasa ni muda wa mafanikio na mafanikio ni sasa, na muda wa sasa ni kwamba mambo yamezidi kukucha klabu ya Yanga, ambapo wanasema fungu kubwa la usajili limetengwa na mdhamini wa timu hiyo ametoa takribani bilioni 3 kwa ajili tu ya usajili, na usajili huo umebezi kwa wachezaji wa kimataifa pekee. Na akizidi kuongelea hilo, mwenyekiti wa klabu ya Yanga Mshindo Msolla akiwa akiambatana na msemaji wa timu hiyo ya Yanga, huyu si mwingine ni Dismas Ten, ni kwamba klabu ya Yanga imetenga takriban bilioni 3 msimu huu kwa ajili ya usajili na ina base sana kwa wachezaji wa kimataifa. Na akiongelea hilo anasema Walter Bwalya wa Nkana FC ya Zambia tayari tetesi zilizokuwa zinasikika kwamba atasajiliwa kuja Yanga ni kwamba ni za kweli, na tayari kwamba muda si mrefu Walter Bwalya anatia miguu katika club katika viwanja vya Jangwani kuja kusaini mkataba ambao hawajauweka wazi, lakini akizungumzia hiyo anasema ni mkataba mnono ambao utazinufaisha pande zote mbili, na imewachukua muda mrefu kabisa Yanga kufikia makubaliano na klabu ya Nkana FC kuweza kuchukua saini ya Walter Bwalya ambaye ni mchezaji wa kimataifa wa Zambia na anayecheza katika timu ya taifa ya Zambia, na wengi wanamfahamu hasa wapenzi wa timu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam kwamba ni miongoni mwa washambuliaji walioweza kupeleka dhahama kubwa na kijiji cha magoli katika klabu ya Simba na kuisumbua kabisa ngome ya ushambuliaji, ngome ya timu ya Simba na kupelekea aibu kubwa kwa wachezaji. Sasa Yanga wanamchukua Walter Bwalya na wanasema muda si mrefu Walter Bwalya anatia miguu na tayari amesha saini mkataba wa awali wa miaka 2 kuja kuitumikia klabu ya Yanga na hivyo basi kuifanya Yanga iwe timu ya kimataifa zaidi Tanzania na kuweza kushindana na vilabu vingi sana barani Afrika. Na akiongelea hilo, Dr. Mshindo Msolla ameahidi kwamba Yanga msimu wa 2020 2021 itakuwa ni ya kimataifa zaidi na itacheza katika misingi ya kuwa na nidhamu na kuwa na hali ya kimataifa zaidi, na itakuwa ni brandi kubwa Yanga, na ndio itakuwa malengo yake walioahidi wanachama. Usahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.